Kwanza tunapenda kuishukuru sana serikali ya awamu ya sita kwa kuiwezesha TFRA kuhakikisha kwamba inakamilisha ujenzi wa maabara ya mbolea. Ujenzi wa maabara hii ya mbolea itakuwa ni mkombozi kwa mkulima na kwa nchi nzima, kwani itahakikisha kwamba ubora wa mbolea ambao unakwenda kuzalishwa nchini, lakini ubora wa mbolea inayotumika unakidhi viwango, lakini pia unawezesha kuhakikisha kwamba mkulima anakwenda kuzalisha sasa kwa tija. Lakini pia kuwepo kwa maabara hii kutaiwezesha kuwa na uwezo wa kupima pia ubora au afya ya udongo. Kwa hiyo manake tutakuwa na uwezo wa kupima afya ya udongo, uwezo wa kupima aina ya mbolea, uwezo wake, lakini pia tutakuwa na uwezo wa kupima mimea na matumizi yake sahihi ya mbolea katika uzalishaji. Na hii ilikuwa ni moja ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi 2025. Kwa hiyo kwa maana nyingine tunaweza tukasema kwamba taasisi imefanikiwa kutekeleza kwa vitendo ilani ya Chama cha Mapinduzi ili kuhakikisha kwamba mkulima na Mtanzania anapata mbolea safi, anapata taarifa sahihi za mbolea aliyoingiza nchini, taarifa ya sahihi ya mbolea anayozalisha na anayokwenda kutumia. Lakini pia mkulima atakuwa na uhakika sasa wa kilimo chake ambacho anakwenda kulima, lakini itamwezesha kuzalisha kwa tija na kuhakikisha kwamba anapata mazao ambayo ni sahihi, lakini pia itakuwa ni usalama wa nchi kwa kuwa na chakula ambacho ni cha kutosha kutokana na uzalishaji wa tija. Katika mabanda ambayo nimetembelea, nimeangalia mabanda mbalimbali, lakini baadhi ya mabanda yana ushirikiano mkubwa sana na TFRA. Lakini pia katika ziara ile nimeona kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa kushirikiana na taasisi zingine ili kuhakikisha kwamba tunamfikia mkulima kwa wakati, tunasambaza mbolea kwa wakati ili kuhakikisha kwamba mbolea yote iliyopo nchini inamfika kwenye last mile, kuhakikisha kwamba kila mkulima amepata na kwa gharama nafuu. Lakini pia kuendelea kutoa elimu zaidi kwa wakulima kwa kushirikiana na taasisi zingine za kilimo ili kumwezesha mkulima kufaidi na kuweza kulima kwa tija.